Karibu sana kwenye familia yetu tena. Lakini familia yangu na mume wangu tuna formula moja tu, ushirikiano. Najua mmekutana wakubwa, kila mmoja na tabia zake, lakini binadamu ameumbiwa kujifunza, na ninakukaribisha uweze kujifunza. Chazi, naomba usimame. Naomba uje hapa na Maria. Sogeeni tu hapo. Wageni waalikwa, yote haya ni mema. Hawa ni watoto wangu, huyu ndio mkubwa, anafatana na huyu bibi harusi, na huyu ni mume wake. Nimewainua kwa makusudi kabisa. Unajua Chazi anakaa Arusha, na huyu alitangulia kuja nyumbani kwa ajili ya harusi yenu na send off ya mdogo wake siku nyingi. Lakini leo hii mwenzio ametoka Arusha, ameona hawezi kumaliza hii shughuli bila kufika mahali hapa. Kwa hiyo hili nimeliongea kwa maana ya kwamba ukashirikiane na mwenzio. Hakuna kitakachofanyika kwenye familia yangu pasipokuwa na ushirikiano. Asanteni. Naomba mkakae. Subiri. Lame, naomba usimame. Watoto wangu sogeeni tu hapa kwa haraka haraka. Sisi ni watu wa Mwanza, tunaaminika sana katika ukarimu. Kwa hiyo ninaomba niseme, ninarudi pale pale. Ushirikiano utauona kupitia familia hii. Umeshaingia kwenye huu mji sasa hivi ni mara kama ya 4 ya 5. Umeshakuja nyumbani mara nyingi. Lakini naomba nikuambie hivi, hawa waliokuja hapa wamekuja Costa nzima, si kwamba hawana shughuli za kufanya. Tuko bize sana, lakini tulisema hakuna atakayebaki nyumbani, wote tuweze kufika. Kwa hiyo ukisikia lolote limetokea Shinyanga kwa mjomba wenu, nenda. Umesikia Singida kuna jambo, nenda, liwe la heri liwe la shari, ukajichanganye na familia hii, maana ndio nguzo kuu ya familia yako. Umeona mpaka mama yangu yuko hapa, ni heshima kubwa. Kwa hiyo ninakuomba karibu kwenye familia yetu upate ushirikiano wa kutosha, na ninakwambia hivi, hautapoa, maana na sisi hatujapoa wala hatuboi. Nendeni. Kingine, Delphinus, maisha ni pesa mwanangu. Twende tukatafute pesa, sio maneno. Happy hakuna kukaa. Umekuta unajua kujishughulisha na wewe ni mke mwema. Mithali 31 inasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kimo cha marijani. Moyo wa mume wako ukuamini. Mume wangu ananiamini sana. Mimi kwenye familia yangu naaminika, shahidi watoto wangu. Tunaweza tukamaliza kujenga nyumba, mume wangu hajui ni ya shilingi ngapi, lakini akinipa hela ya kujenga kama ni ya tofali inaenda kwenye tofali. Kwa hiyo ninakuomba mume wako akuamini. Hakuna uchawi katika maisha kama wewe kujishughulisha na kutafuta pesa ya kumsapoti mume wako. Na wewe mwanaume ukatafute pesa itakayogusa familia yako. Mkiishi kwa kushirikiana, hata sisi tulianza alifu kwa ujiti. Mume wangu nilimkuta ametoka chuo kikuu hapa Dar es Salaam, ana vyeti tu, ana hata 100. Lakini leo hii Mungu ametujalia, alhamdulillah. Yangu na wabariki. Mungu akawabariki, akawape na vikaongezeke, na Mungu akawaonekanie, mkapate watoto wazuri wa kike na wa kiume. Msiwe wabaguzi wala wachoyo. Siku ya kitchen party nilikuzawadia magodoro na kila aina ya chombo. Lengo la yale magodoro, wageni waingie ndani ya nyumba yako. Mwende mkakaribishe wageni, maana wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua.
Mimi ni mwalimu wenu na nitakuwa mwalimu wenu. Kuanzia leo sitawaacha, lakini kikubwa ni kusikilizana. Mkinizingua ninawazingua. Zaidi ya yote, familia ya mume wangu Amos Mgendi tumemaliza, hatudaiwi na huyu binti wala na mume wake. Zawadi zao ziko za kutosha, kila idara tulishika, lakini tuna zawadi moja ambayo tumewapa hapa usiku wa leo. Tumelipia honeymoon siku 5, mka refresh mind, mkitoka huko mkapambane na maisha, bila kusahau kunipigia kampeni, mtajijua. Asante SC.